Kwamba kama kuna mtu ambaye anataka kukuacha katika maisha yako, yote atakaye kuenda, wacha aende. Kuna watu ambao tunabeba katika maisha yetu na ni wa mizigo. Kama kuna mtu ambaye ameamua kukuachilia aende zake, wachana na yeye aende. Wakati watu wengine wanaondoka katika maisha yako, unabaki kama umebarikiwa. Wakati watu wanapoondoka kwa maisha yako, unabarikiwa. Wakati watu wanatoka kwa maisha yako, njia zako zinafunguka. Wengine tumejifungia njia kwa sababu ya watu wengine. Kuna watu wamesimama mbele yako, wamekuwa ni changamoto kwako, lakini hao watu unapowaachilia waondolewe, ndipo unapokea nguvu. Watu wengine wanapotoka kwa maisha yako, kuna mahali ambapo unaelekea. Siku ya leo wewe unayenitazama, wewe ambaye unanisikiza, watu wengine ni wa kuachilia waondoke. Ukitaka kubarikiwa, kuna watu unafaa uachilie. Siku ya leo wewe ambao unanifuatilia, ninakuambia hao watu unaong'ang'ana na wao katika maisha yako, waachilie waondoke. Wakiondoka ndipo unapata baraka. Biblia inaniambia katika kitabu cha Mwanzo 13 kuanzia mstari wa 8 ya kwamba Ibrahimu alipoachana na Lutu aende, ndipo Mungu alimpa Kanani. Wakati ambapo Abrahamu ama Ibrahimu alipoachana na Lutu, ndipo alimiliki Kanani. So kama hakuachilia Lutu aende, huyu angemiliki Kanani. Hiyo ni kitabu cha Mwanzo 13 kuanzia 8. Kuna vitu ambavyo unafaa uachilie ndio ukaweze kumiliki vitu vingine. Kuna vitu ambavyo tunafaa kufanya ndipo tukabarikiwa katika njia zetu. Lakini wewe unang'ang'ania watu, unang'ang'ania washirika, unataka wewe unang'ang'ania pesa, unang'ang'ania mizigo mizito, unang'ang'ania vitu ambavyo vinakuchokesha. Wakati ambapo unaachana nazo, ndipo Mungu anakubariki. Paulo anapoachana na Barnaba, injili inaendelea kusonga mbele, injili inaendelea kuhubiriwa. Paulo alipoachana na Barnaba, kuna watu utaachana na wao ndio uweze kuendeleza injili yako. Kuna huduma yako inafaa kuendelea, lakini imekwama kwa sasa juu tumeweka watu mbele yetu. Tukiachilia watu waondoke, tuwaachilie waende, ndipo huduma zetu zisimame. Sasa tunahangaika, tunalia bure, ni kwa sababu kuna kamtu kamesimama mbele yako. Tunahangaika bure kwa sababu kuna kamchawi ambayo umebeba kwa roho yako. Kuna kamutu kaagiza kamesimama mbele yako kwa maisha yako, ndio kanafanya maisha iendelee. Wachana na wao waende, waachilia waondoke kwa maisha yako, waachilie watoke katika ibada zako, ndipo Mungu anafungua njia. Saa hizi tunaona ya kwamba mix imeleta shida, lakini saa zingine ni challenge. God anataka kuonyesha wewe unayenifuatilia na kuambia kwamba Israeli walipong'ang'ania Misri waliangamia wote. Israeli walipong'ang'ania kurudi Misri waliangamia. Kama Israeli wangeamua kusonga mbele hawangeangamia, lakini waling'ang'ania Misri. Kuna vitu ambavyo tunang'ang'ania. Oh my God. Israeli, hiyo ni kitabu cha Waebrania 3:19. Waebrania 3:19. Na niambia ya kwamba Israeli walipong'ang'ania Misri walihangaika. Utahangaika unapong'ang'ania vitu vingine. Wachungaji tunang'ang'ania pesa. Wachungaji wanang'ang'ania kuwa na taifa kubwa. Wanang'ang'ania washirika wengi. Wanang'ang'ania ni nani watakao wasikia. Lakini watakufia jangwani. Hao watu hawaendi Kanani. Jangwani wanahangaikia huko. Jangwani watakufia pale. Ole wako wewe umesikia habari kama hii. Na kuambia waachilia vitu vingine. Viondoke tu katika maisha yako. Waachilia vitu vingine, my God.
Zikaondoke, waachilia vitu vingine vikaondolewe kwako, waachilia, ndipo utabarikiwa, ndipo utabarikiwa. Aliye wako hata akienda, jua lazima atarudi. Aliye wako hata akiondoka, huyo atarudi. Katika jina la Yesu Kristo, ninakutabiria chochote chako kilichokuacha kikaenda, kitaenda kurudi. Kama ni financially ilikuacha itarudi. Kama ni breakthrough ilikuacha itarudi. Kama ni mzee alikuacha atarudi. Kama ni mke alikuacha atarudi. Kile ambacho ni chako Mungu amekifanya kuwa chako. Kile ambacho Mungu amekupa umiliki utaenda kukileta katika jina la Yesu Kristo. Kile ambacho Mungu alikupa, oh my God, kitaenda kukuwa ni chako. Kwa hivyo wewe unayenifuatilia, jipe nguvu ya kwamba chochote ambacho kinaondoka wacha kiondoke, na Bwana awabariki.